Shughuli kubwa asubuhi ya leo ni kuaga miili iliyobaki. Kama mnakumbuka, jana tulisafirisha wapendwa wetu wawili ambao wamepelekwa wilaya ya Same, ambao kwa imani ya Kiislamu tusingeweza kuwahifadhi mpaka leo, walitakiwa tuwasafirishe kwa mapema, na sisi kama serikali tunaheshimu imani zote. Kwa hiyo kila aliyefariki hapa tulijali na imani yake. Kwa hiyo jana tuliwasafirisha wenzetu ambao leo asubuhi maziko yanafanyika kule Same, lakini hapa tumebakiwa na miili 16 kama unavyoona majeneza hapa, tumeshaweka miili yote kwenye majeneza tayari kuanza ibada au dua maalum itakayoongozwa na viongozi wa dini. Lakini kwenye hafla hii ya kuaga miili tunatarajia itaongozwa na mkuu wa mkoa wetu wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba. Lakini kama jana tulipokea viongozi wengi, tuko Tanga, yuko makamu mwenyekiti, makamu wa rais wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na jana alifika kuona majeruhi, yuko Tanga. Mheshimiwa Waziri wa Afya naye yuko Tanga na atakuja na msafara. Mheshimiwa Waziri alipita hapa jana, yuko na mkuu wa mkoa, tunatarajia naye atakuwepo na wabunge wa hapa na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tutafanya baada ya ibada, tutatoa salamu mbalimbali, alafu tutaaga miili hapa, tutasafirisha kwa gharama ya serikali mpaka wilaya ya Rombo, na kule Rombo Mheshimiwa DC wa Rombo anasubiri na kamati yake ya ulinzi pale mpakani. Sisi kama wilaya ya Korogwe tutahakikisha tunawafikisha na tutashiriki jambo hili kwa mazishi ya kesho kule Rombo. Kwa hiyo niseme wananchi kwamba hapa shughuli yetu ni fupi, lakini shughuli ya maana sana. Msiba huu ni wa kitaifa kama ambavyo tumesema.